Lakini moja kitu ambacho mimi sikukifurahisha kwenye mechi yetu jana ni AbdulRazak Hamza na Shehani wanacheza kama wanatafuta gorori.
Ah, wanacheza eh.
Kama wanatafuta gorori. Unajua football unapokuwa na kiungo mkabaji ni mtu ambaye tunasema atawale dimba. Kutawala dimba ni kwenye maeneo mawili tu. Upigaji pasi sahihi zitaweza kupunguza pressure kwenye timu, lakini kuitengenezea timu shape nzuri ya kujilinda, kwa sababu defensive midfield deep six kazi yake ya kwanza ni kutengeneza shape ya ulinzi na shape ya timu kushambulia. Inapokuwa timu ina mpira anatengeneza shape ya timu kushambulia. Inapokuwa timu haina mpira anatengeneza shape ya timu kujilinda. Sasa ukimtazama AbdulRazak Hamza alikuwa anacheza kama anatafuta gololi. Timu ikiwa haina mpira, off the ball, Stars wote tunacheza taratibu. Kwa nini? Ni kuanzia shape kwenye deep six, mtu ambaye anatengeneza umbo la ulinzi la timu, kwa sababu yeye ndio anatakiwa aanze kuonesha namna gani timu inajiunda. Lakini tukaona kaja Shehani vile vile wanacheza kama wanatafuta gololi. Hawawezi kuifanya timu kwa sababu kutafuta gololi taratibu taratibu, iko wapi? Iko wapi? Iko wapi? Lakini ndio mabao wanafanya timu yetu inashambuliwa kwa wepesi. Timu yetu bora sana tukiwa na mpira. Lakini kwa inakuwa hovyo haiwezi kuorganize defense kwa haina mpira. Sasa unapokuwa na kiungo mkabaji anacheza kama anatafuta gololi, imetupa wakati mgumu. Na ndio maana kuona zile dakika alizokuwepo timu ilikuwa wazi mno. Na nilisema mara kadhaa, namba 6 sio tu kuweza kupiga pasi.
Ila
Na sio pasi za namna gani? Unatengeneza kujilinda kwa umbo gani? Kwa sababu wakati mwingine kujilinda sio kukabana na watu kugongana. Kujilinda ni kutengeneza shape nzuri, unaifanyia marshalling defense. Midfielders wako unawatengenezea umbo zuri. Hata ukiwa unapandisha timu, unapandisha timu kwa umbo zuri ambalo hata mkiwa mmekuwa mmefanywa fumbles, mmepoteza mpira, basi haraka mnarudi kwenye umbo sahihi. Sasa ukiwa unacheza kama unatafuta gololi, maana yake mambo yenu yote mnakuwa taratibu. Aliingia nani mpaka baadaye akasogea juu, angalau walivyobadilika kidogo kumrudisha Mudathir chini, ndio timu ikarudi kwenye umbo zuri. Lakini bado panahitajika maboresho. Na mechi zenye kasi, pace kubwa, AbdulRazak Hamza umuoni.
Ah,
Anacheza kama anatafuta gololi. Yaani taratibu, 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 taratibu.
ni taratibu. Ah.
Imetupa wakati mgumu sana. Tumepata ushindi, lakini ndio eneo ambalo limetupa wakati mgumu.
Ah.
Yeah.
Kwa tunaweza kuanza sasa kumalizia sasa, unamuona wapi ale Simba pale? Ni mtindo wake ndio huu utaendelea ama au ndo wafanye nini Simba kubadilisha
Kuhusu nini sasa?
huu mtindo wake huo? Anacheza kama gorori.
Mimi nadhani huku alicheza namba 6 jana.
Eh. Ah.
Ndio maana nikasema alicheza taratibu sana. Kwa hivyo matarajio kufanyike mabadiliko ya namna ambavyo atakuwa bora zaidi, kwa sababu alicheza nafasi ambayo si yake. Kwa hivyo hatuwezi kuhoji sana sisi. Hatuwezi kuhoji sana.
Ah. Sasa lakini ukiangalia pia tumeshaingia robo finali. Kwa jinsi performance ya wachezaji tunavyoiona, unafikiri tunaweza tukafika mbali?
Timu yetu iko vizuri. Kinachohitajika ni kupunguza makosa. Moja ya kitu ambacho Stars kinatupa tabu, hatuwezi chezi kwa usahihi kwenye nafasi na mpira na bila mpira. Stars haichezi kwa usahihi kwenye nafasi na mpira na bila mpira. Unaweza usinielewe, mbona tunafunga magoli? Hapana. Kucheza kwa usahihi kwenye nafasi ni pamoja na nafasi mnazotengeneza mzitumie kwa usahihi sana. Lakini pia msiruhusu makosa sana ambayo wapinzani wakiwa makini wanawaadhibu. Ukiangalia tunaruhusu makosa mengi ya wapinzani ambao udhaifu wao tu ndio unatufanya tuonekane bora. Sasa lazima tucheze kwa usahihi kwenye nafasi na mpira na bila mpira. Hili ni eneo ambalo makoch walifanyia kazi. Tukiangalia tunaruhusu sana, wanasema final third entry kwa opponent wetu. Wenzetu wanakuja sana kwenye sanduku letu. Na wanakuja ni kwa sababu wanakosa hiyo grit display, wanakosa hiyo attacking variations ambazo zinaweza zikatupa madhara. Sasa kuwaruhusu watu kukushambulia kwa wepesi inakurahisishia kuweza kufungwa kwa wepesi. Ndio maana nikasema waboreshe kucheza kwa usahihi kwenye nafasi na mpira na bila mpira ili timu ikae kwa usawa.
Kwa nyuma kwa mbele.
Tukiwa na mpira na bila mpira, tucheze kwa usahihi kwenye nafasi kwa mpira na bila mpira.
Ah, mkiwa
Sisi tukiwa hatuna mpira tunachelewa kunyang'anya mpira. Tukiwa na mpira tunaifanya tunashambulia haraka. Lakini hata mashambulizi yetu wakati mwingine usahihi wake unakuwa mdogo. Sasa kuna mechi unacheza na watu ambao combative, experience kubwa, pace kubwa ya game, nafasi huwezi kuzipata kwa wepesi, lakini hata kama ukizipata basi uzitumie kwa usahihi. Kama huwezi kuzitumia kwa usahihi inaweza kutupa wakati mgumu. Hicho ndio kitu ambacho nakiona pia kwa Stars waweze kukirekebisha na tuwe kwa ubora huu.
malizia sasa coach, tumgusie basi Mzize kidogo kuhusiana na performance yake jinsi unavyoiona Mzize.
Na Mzize ni mchezaji anayeshaurika.
Anashaurika.
Juzi nilitoka kusema Mzize hakucheza kama striker wakati kwenye mechi ya timu ya taifa. Jana nimeona karudi kwenye ushauri. Sasa mchezaji anayeshaurika ni mchezaji anayebadilika. Jana alicheza kama striker wakati, kakaa kwenye eneo kwa usahihi, kapata nafasi sahihi na kazitumia, lakini kafunga magoli mengine tunasema ndio mafungaji wa striker. Yako mapungufu ambayo nadhani pia atakuwa kuyatumia. Uwezo wake wa kurange, kuwa na shabaha na goli ni kitu anachotakiwa, kuna kuwa mtulivu zaidi.
Lakini mshambuliaji anayeshaurika, juzi nilisema hapa kwamba mbona amecheza kama sio striker wakati alikuwa anahangaika sana, anazunguka zunguka kama pia.
Ndio.
Matokeo yake alikuwa hawezi kutengeneza shape ya ulinzi nzuri. Ndio kitu ambacho nimekiona kwa display ya Mzize, na tumeona fomu yake ilivyokuwa bora, na ndio maana tunaona ni mchezaji ambaye anatakiwa na timu kubwa, na tunaona kuna ofa nyingi mezani zinatoka kila upande kwa sababu ya hii quality yake na muda aliokuwa nao sawa. Lakini moja kitu ambacho mimi sikukifurahisha kwenye mechi yetu jana ni AbdulRazak Hamza na Shehani wanacheza kama wanatafuta gorori.
Wanacheza.
Kama wanatafuta gorori. Unajua football unapokuwa na kiungo mkabaji ni mtu ambaye tunasema atawale dimba. Kutawala dimba ni kwenye maeneo mawili tu. Upigaji pasi sahihi zitaweza kupunguza pressure kwenye timu, lakini kuitengenezea timu shape nzuri ya kujilinda, kwa sababu defensive midfield deep six kazi yake ya kwanza ni kutengeneza shape ya ulinzi na shape ya timu kushambulia. Inapokuwa timu ina mpira anatengeneza shape ya timu kushambulia. Inapokuwa timu haina mpira anatengeneza shape ya timu kujilinda. Sasa ukimtazama AbdulRazak Hamza alikuwa anacheza kama anatafuta gololi. Timu ikiwa haina mpira, off the ball, Stars wote tunacheza taratibu. Kwa nini? Ni kuanzia shape kwenye deep six, mtu ambaye anatengeneza umbo la ulinzi la timu, kwa sababu yeye ndio anatakiwa aanze kuonesha namna gani timu inajiunda. Lakini tukaona kaja Shehani vile vile wanacheza kama wanatafuta gololi. Hawawezi kuifanya timu kwa sababu kutafuta gololi taratibu taratibu, iko wapi? Iko wapi? Iko wapi? Lakini ndio mabaya wanafanya timu yetu inashambuliwa kwa wepesi. Timu yetu bora sana tukiwa na mpira, lakini kwa inakuwa hovyo, haiwezi kuorganize defense kwa haina mpira. Sasa unapokuwa na kiungo mkabaji anacheza kama anatafuta gololi, imetupa wakati mgumu, na ndio maana ukaona zile dakika alizokuwepo timu ilikuwa wazi mno. Na nilisema mara kadhaa, namba 6 sio tu kuweza kupiga pasi, na sio pasi za namna gani unatengeneza kujilinda kwa umbo gani?
Ila.
Kwa sababu wakati mwingine kujilinda sio kukabana na watu kugongana. Kujilinda ni kutengeneza shape nzuri, unaifanyia marshalling defense. Midfielders wako unawatengenezea umbo zuri. Hata ukiwa unapandisha timu, unapandisha timu kwa umbo zuri ambalo hata mkiwa mmekuwa mmefanywa fumbles, mmepoteza mpira, basi haraka mnarudi kwenye umbo sahihi. Sasa ukiwa unacheza kama unatafuta gololi, maana yake mambo yenu yote mnakuwa taratibu. Aliingia nani mpaka baadaye akasogea juu, angalau walivyobadilika kidogo kumrudisha Mudathir chini, ndio timu ikarudi kwenye umbo zuri. Lakini bado panahitajika maboresho na mechi zenye kasi, pace kubwa. AbdulRazak Hamza umuoni anacheza kama anatafuta gololi, yani taratibu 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 taratibu.
Ni taratibu.
Imetupa wakati mgumu sana. Tumepata ushindi, lakini ndio eneo ambalo limetupa wakati mgumu.
Kwa tunaweza kuanza sasa kumalizia sasa, unamuona wapi ale Simba pale? Ni mtindo wake ndio huu utaendelea ama au ndo wafanye nini Simba kubadilisha
Kuhusu nini sasa?
huu mtindo wake huo? Anacheza kama gololi.
Mimi nadhani huku alicheza namba 6 jana, ndio maana nikasema alicheza taratibu sana. Kwa hivyo matarajio kufanyike mabadiliko ya namna ambavyo atakuwa bora zaidi, kwa sababu alicheza nafasi ambayo si yake. Kwa hivyo hatuwezi kuhoji sana sisi, hatuwezi kuhoji sana.
Sasa lakini ukiangalia pia tumeshaingia robo finali. Kwa jinsi performance ya wachezaji tunavyoiona, unafikiri tunaweza tukafika mbali?
Timu yetu iko vizuri. Kinachohitajika ni kupunguza makosa. Moja ya kitu ambacho Stars kinatupa tabu, hatuwezi chezi kwa usahihi kwenye nafasi na mpira na bila mpira. Stars haichezi kwa usahihi kwenye nafasi na mpira na bila mpira. Unaweza usinielewe, mbona tunafunga magoli? Hapana. Kucheza kwa usahihi kwenye nafasi ni pamoja na nafasi mnazotengeneza mzitumie kwa usahihi sana. Lakini pia msiruhusu makosa sana ambayo wapinzani wakiwa makini wanawaadhibu. Ukiangalia tunaruhusu makosa mengi ya wapinzani ambao udhaifu wao tu ndio unatufanya tuonekane bora. Sasa lazima tucheze kwa usahihi kwenye nafasi na mpira na bila mpira. Hili ni eneo ambalo makoch walifanyia kazi